Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa maha adh-dhulma وجاهد في الله حق جهادي حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujaalia na kutuwezesha na kutupa pumzi tukaweza kukutana katika muhadhara huu. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Ana ashau wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Allah tabaraka wa taala akafanya lile analolitaka. Hivyo basi mwanadamu yoyote anapoweka mipango yake sawasawa, kisha mipango hiyo ikaafikiana na kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu huwa anahisi fahari na kuwa amepata neema kubwa. Mimi na nyinyi kwa kuwazimwa pumzi na Allah subhanahu wa ta'ala, tuna wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, katika muhadhara wangu huu nachukua fursa adhim kutoa shukurani zangu za dhati kwa wale wote waliochangia wakfu wa mama yangu mzazi Bi Zainabu binti Andrea, wakfu ambao unapatikana katika hili jiji la Mwanza katika eneo linaloitwa Nyashishi. Pale tulikuwa tumeasisi mradi wa ujenzi wa masjid, na niliasisi ujenzi huo kwa kuweka nia ya kwamba thawabu zake zimwendee marehemu mama yangu Bi Zainabu binti Andrea. Lakini pia si mama yangu tu, bali na marehemu baba yangu mzazi Mzee Ramadhani Ndaki. Lakini awali pale tulipokuwa tukiasisi wakfu huo, tulisema yoyote anaruhusiwa kushiriki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa fadhila. Haimaanishi kwa kuwa tumeasisi kwa ajili ya wazazi wetu, mwingine akishiriki hawezi kupata thawabu, na kama atakuwa amekusudia thawabu ziwaendee wazazi wake, si kwamba haziwezi kuwafikia wazazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala si mchoyo tena. Allah tabaraka wa ta'ala ghaniyu anil alamin, ni mkwasi, ni tajiri katika walimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala haishiwi tena, anaruzuku pasina hesabu.
Kwa hiyo kila mmoja atapata thawabu, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumpunguzia yoyote katika ujira wake. Kwa hiyo tukakaribisha watu wengine pia kushiriki katika wakfu huu wa ujenzi wa msikiti, na walillahi alhamdu, wapo ambao walituunga mkono. Na mimi ninaamini kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri, na kama walifanya hivyo kwa kuwakusudia marhumu wao, Allah subhanahu wa ta'ala thawabu zake atazifikisha bila shaka. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Ujenzi uliendelea na kwa hivi sasa msikiti umekwisha pauliwa, umepigwa bati. Kilichobakia ni kutia milango pamoja na madirisha na kupiga lipu, kutia tiles pamoja na gypsum, ili msikiti uwe katika hali nzuri na Waislamu waweze kufanya ibada katika hali yenye kuridhisha. Kwa hiyo bado tunachukua fursa hii kuwaita na kuwaomba ahlul khair ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia na wanaweza kuchangia katika kheri hii, waje wachangie katika kheri hii. Liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imekadiriwa riziki yake ikafanywa kuwa finyu, falyunfiqu mimma atahu Allah, basi atoe kile ambacho amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni mara ngapi amali ndogo, kam min amalin saghir yukabbiruhu niyya, ni mara ngapi amali ndogo inakuzwa na nia. Wa kam min amalin kabir yusaghiruhu niyya, na ni mara ngapi amali kubwa inadogeshwa kulingana na nia. Unaweza ukatoa kidogo kwa sababu ya nia yako njema, nia yako safi, amali hiyo ikakuzwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kama utatoa na hali ya kuwa nia yako si njema, hata kama utatoa kingi, basi kitadogeshwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunakaribisha michango ya aina zote na kwa kiasi chochote. Tumesema kwamba msikiti huu upo jijini Mwanza katika eneo linaloitwa Nyashishi. Ukitoka Buhongo ukiteremka ukavuka daraja, mkono wako wa kulia kuna njia inayokwenda Gasco. Utafuata njia hiyo, utauliza kona ya Masai. Ukishakata ile kona Masai, mkono wako wa kulia nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndiyo msikiti wenyewe. Ndugu zangu, napenda nieleweke, tunapoweka picha ya msikiti na tukatoa video kama hizi, nia yetu sisi si kufanya ria, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ria. Tunapofanya hivi, mimbabi tashjii, ni katika mlango wa kuwashajaisha na kuwahamasisha wengine ili waweze kuchangia katika kheri mfano wa hizi. Na mara nyingi sana nimekuwa nikiwaita wale ambao wamefelewa na wazazi wao. Umefiwa na baba au umefiwa na mama au umefiwa na shekhe wako au na ndugu yako yeyote. Miongoni mwa sadaka zilizokuwa bora ni kutoa au ni kuasisi kitu ambacho kitakuwa ni endelevu. Ametoweka mzazi wako, lakini iko siku na wewe unaweza ukaondoka katika maisha haya ya dunia. Hii haimaanishi kwa kuwa ulitoa kwa ajili ya mzazi wewe hupati, na wewe vile vile utakuwa umejiandikia au umejiasisia, umejiwekea sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Ndugu zangu, kwa wale ambao tumefiwa na wazazi, ihsani kwa wazazi haishii pale walipokuwa hai tu. Ihsani kwa wazazi inaendelea hata baada ya kuwa wametangulia mbele ya haki. Tena kumfanyia ihsani mzazi anapokuwa ametangulia mbele ya haki ni jambo bora na muhimu mno kuliko alivyokuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuwa ametangulia mbele ya haki hawezi kujifanyia baadhi ya mambo au mambo yote hawezi kujifanyia, bali kila kitu hufanyiwa. Alipokuwa hai alikuwa na uwezo wa kujifanyia yeye mwenyewe, wa kujitolea sadaka, kufanya ihsani, alikuwa anaweza kufanya, anaswali, anatoa zaka, anafunga. Lakini baada ya kuwa ametangulia mbele ya haki, hawezi kufanya chochote isipokuwa hufanyiwa. Sasa kumtendea wema, kumtendea ihsani mzazi anapokuwa katika maisha ya barzakhi ni jambo kubwa, na miongoni mwa sadaka zilizokuwa bora ni kudoneti, ni kuchangia ujenzi wa misikiti kama hii, kwa sababu watu wanapoweka nyuso zao wanasujudu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, mzazi wako bila shaka anapata. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametusisitiza mno kuwafanyia wema wazazi. Anasema katika Suratu Nisa, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana, na muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote, na wazazi wawili wafanyieni wema. Ai, maana yake la ta'budu sanaman au ghairahu. Mwenyezi Mungu anakataza, anasema msiabudu sanamu au kitu kingine, au shay'an min al-ishraki jaliyan au khafiyan, au kitu chochote ambacho kinaonyesha sura ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, iwe kimefanyika kwa dhahiri au kimefanyika kwa siri. Na Allah tabaraka wa taala aliposema wabilwalidaini ihsana, ai maana yake ahsinu bihima ihsana, wazazi wawili wafanyieni wema. Na nimekushasema kumtendea wema mzazi si pale anapokuwa hai tu, hata baada ya kuwa ameondoka katika maisha haya. Siku zote tunafahamu kinachokufa ni nafsi. Ndio maana Allah akasema kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, lakini roho ziko hai. Imma yawezekana ziko katika maisha ya barzakhi, katika a'la iliyin, lakini wakati mwingine yawezekana zimetiwa katika sijin. Sasa huenda kwa kheri utakayoifanya kuwafanyia wazazi wako ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaridhia wazazi wako. Kwa hiyo mzazi mtendee ihsani anapokuwa hai na hata baada ya kuwa ameondoka katika maisha haya ya duniani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sehemu nyingine anaendelea kusema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amepitisha hukumu Mola wako. Hukumu yenyewe inasema hivi: musimuabudu yoyote isipokuwa yeye. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni ihsan. Imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, imma endapo atafikwa mmoja wao katika uhai wako na uzee, au wote wawili wakafikwa na uzee katika uhai wako wewe, fala taqul lahuma uffi. Uzee ndio uzee, wanaweza wakafanya mambo wewe ukaona tabu, basi usiwaambie uffi. Ufi ni kuguna ukasema ah, nishachoka bwana. Usifanye hivyo. Wala tanharhuma, wala usiwakemee, usiwatolee sauti ya ukali. Waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwainamishie mbawa za upole zinazotokana na huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme ukiwaombea dua, Mola wangu warehemu, Mola wangu wahurumie kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Haya utayafanya wazazi wako pia wanapokuwa hai. Hutakiwi kuwakemea, hutakiwi kuwatolea sauti kali, waambie maneno mazuri, wafanyie upole, waombee dua. Lakini pia wanapotangulia mbele ya haki, lile la kuwaombea dua na kuendelea kutenda mambo mema mengine kwa ajili yao, jambo hilo ni endelevu, hutakiwi kuliacha.
Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ai maana yake amara amran maqtu'an bihi, ameamrisha amri yenye kupitishiwa maamuzi ya mkato. Bi an tahsinu bilwalidaini, amri yenyewe ni kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Liannahuma sababu dhahiru lilwujudi wataish, kwa sababu hao wazazi wawili ndiyo sababu ya wazi iliyofanya wewe uwepo katika ulimwengu huu na uishi katika ulimwengu huu. Lau kama si wao, wewe usingekuwepo katika ulimwengu huu wala usingeishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hiyo kwamba mimi kuwepo katika ulimwengu huu ni kutaka kwake Allah, lakini sababu kubwa pia ni wazazi. Tazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuelezea umuhimu wa kuwatendea ihsani wazazi wawili katika aya ya 14 katika surati Luqman. Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Na alwasia huna, wasia unaokusudiwa hapa, hii ni amri, tumemwamrisha mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni, amembeba mama yake, yani amebeba mimba yake mama yake, udhalili juu ya udhalili au udhaifu juu ya udhaifu. Na alipozaliwa wafisaluhu fi amaini, na kupambanuliwa kwake kwa muda wa miaka miwili, kanyonya miaka miwili. Anishkur li waliwalidaika ilayya almasir, basi Allah anasema nishukuru mimi na wazazi wako, kwangu mimi ndiyo marejeo yako. Sasa tazama, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakusanya wazazi wote wawili, lakini mbele kidogo akabagua, akataja hamalathu ummuhu, ameibeba mimba yake mama yake, wahnan ala wahni, udhaifu juu ya udhaifu. Na nyinyi wenyewe mwajua akina mama wanapokuwa wajawazito, kuna baadhi ya vitu huvichukia. Kama ni vyakula, kuna baadhi ya vyakula huchukia, hutamani baadhi ya vyakula tu. Lakini inaweza ikafikia hadi mama akamchukia mumewe, akawa hataki hata kumuona. Hii ndio wahana na ala wahan. Na mume naye akapata tabu na shida kule kuchukiwa na mkewe. Basi ikawa mwanamke nkutapika tu mara zote, ni kutema mate mara zote, hakuna furaha tena ndani ya nyumba. Wahanan ala wahan. Nimewahi kushuhudia mimi mama mmoja ambaye alipata ujauzito, ikawa anachukia maji ya kunywa yaliyoko ndani ya nyumba. Yeye ikawa anapenda kwenda chooni kule, kwa sababu kule chooni kuna mtungi, basi huchota yale maji ya chooni na kunywa, na kusema mimi ninapokunywa maji ya chooni basi hujisikia raha. Hii ni wahana na ala wahan. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusha wewe ukumbuke ihsani waliokutendea wazazi wako, na hasa mama yako pale alipobeba mimba yako, kakumbana na mazito, kapita katika udhaifu mkubwa, udhalilifu mkubwa, mpaka anakuzaa wewe, kisha anakunyonyesha, unapambanuliwa wewe kwa muda wa miaka miwili ndio unaacha ziwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anishkuru li waliwalidaika ilayya almasir, nishukuru mimi na wazazi wako, kwangu mimi ndio marejeo yako. Sasa ikiwa wazazi wako wametangulia mbele ya haki, tafadhali usiwasahau katika kipindi ambacho wewe unatakiwa ufanye bidii kuwatendea ihsani, ni pale wanapokuwa wametangulia katika maisha ya barzakhi. Leo wewe unaweza ukafanya, lakini wao hawawezi kufanya. Wanategemea kwetu sisi. Yapo mambo ambayo tunaweza tukawafanyia na ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanyia ihsani, kuwaridhia, kuwaweka mahala pema na kujaalia maisha yao yakawa ni sahali kabisa. Yako mambo ambayo ya kufanya. Miongoni mwa hayo mambo ni kutasaddaq. Mfano, katika ujenzi huu wa msikiti ukachangia chochote na ukanuia, ukasema mimi ninatoa hiki kwa ajili ya wazazi wangu, wallahi Mwenyezi Mungu hana khiana, thawabu zitapatikana na zitawafikia wazazi wako, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia, kwa sababu wazazi wakifurahi ndio kafurahi Allah Tabaraka wa Ta'ala, na akifurahi Allah basi Allah hukufungulia wewe katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo nakuiteni katika kheri hii ya ujenzi wa msikiti MASJIDI ZAINAB, na imeitwa MASJIDI ZAINAB kwa sababu niliasisi mimi msikiti huu, nia na madhumuni uwe ni wakfu kwa marehemu mama yangu mzazi. Na nimesema japokuwa lengo ni wakfu kwa marehemu mama yangu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hana khiana. Ukitoa wewe na ukaweka nia kwa ajili ya mzazi wako, pia thawabu zinamfikia mzazi wako. Mwenyezi Mungu ni tajiri wa kulipa. Hawezi Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia nimlipe nani sasa? Mara huku tunaambiwa ni wakfu kwa ajili ya mzazi wa fulani, lakini pia na huyu pena anatoa kwenye ule ule wakfu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana khiana, Allah si mchoyo, atamlipa kila mmoja na wala hakuna atakayepunguziwa yoyote katika malipo yake chochote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatendea ihsani wazazi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema hamalathu ummuhu, akatajwa mama, lakini huko mwanzo alikuwa ameanza wazazi wawili, ni kuonyesha umuhimu wa mama, namna wakina mama wanavyopata tabu kwa ajili yetu sisi, na hasa pale wanapokuwa ni waja wazito, hata baada ya kuwa wamejifungua. Sisi tunapokuwa ni wachanga tunavyowasumbua, hatulali pia na wao hawalali. Mama anahangaika kutaka kujua mwanae nini kinachomsumbua, wakati mwingine anafanya kubahatisha tu. Hii ndio wahnan ala wahani wa fisaluhu fi amain. Sasa jaa rajulu ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni nani mwenye haki zaidi ya watu wote kusuhubiana naye kwa wema? Yawezekana wapo watu ambao wengine natakiwa nisuhubiane nao kwa wema, lakini nani mwenye haki zaidi kuliko watu wote kusuhubiana naye kwa wema mimi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akauliza, thumma man, kisha nani tena baada ya mama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ummuka, mama yako. Yule bwana akauliza tena, thumma man, kisha nani baada ya mama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ummuka, mama yako. Alipouliza tena kwa mara ya nne, thumma man, kisha nani? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thumma abuka, kisha baba yako. Kulingana na uzito mkubwa alopewa mama kwa yale mashakil na mashaka yanayomsibu, haswa pale anapokuwa amebeba mimba yako, lakini hata pale anapojifungua anajifungua kwa uchungu, lakini pia bado wewe kitoto kichanga, namna ambavyo mama anapata tabu halali, wakati mwingine baba kalala kakoroma. Sasa wakati mwingine hata nyinyi kina baba, hebu jaribuni kukaa na watoto wenu, waambieni umuhimu wa mama. Tena wapeni nasaha, jamanini, mnapotaka kufanya ihsani kwanza anzeni kwa mama zenu, kisha sisi, kulingana na uzito anaokuwa nao mama. Na ndio maana utaona hata sisi tulipoamua kufanya sadaka ya ujenzi wa msikiti, msikiti ule ukapewa jina la mama Zainab, MASJIDI ZAINAB. Japo nia yetu sisi ni kwa ajili ya wazazi wote, lakini tukauita MASJIDI ZAINAB kwa ajili ya kumpa kipaumbele bi mkubwa Bi Zainab. Lakini nia yetu sisi thawabu ziwaendee wazazi wetu wote. Na hata hivyo, baada ya kuwa tunakamilisha ujenzi wa MASJIDI ZAINAB, tutaanzisha markaz, ambapo hii sasa markaz tutaiita Markaz Ramadhani Ndaki, itapewa jina la marehemu baba yetu. Lakini kwanza tunaanza na mama, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ummuka, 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 kisha ya nne ndio akasema abuka. Lakini bado ninasisitiza, pamoja na kwamba sisi tumeasisi MASJIDI ZAINAB hali ya kuwa ni wakfu kwa marehemu mama yetu, lakini mtu mwingine haziwiliwi kuchangia, kwa sababu unachangia katika jambo la kheri, na kile ulichokichangia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Na kama utatoa kwa ajili ya marehemu baba yako au mama yako au ndugu yako mwingine yote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakifikisha thawabu zake, atazifikisha huko, kwa sababu yote anayeanzisha jambo jema basi atapata malipo kwa kule kuanzisha kwake, lakini pia atapata malipo ya yule atakayelifanya lile jambo jema aliloliasisi. Sasa haiwezekani huyu alipwe kwa sababu ya kuasisi na malipo ya wewe uliyefanya, halafu wewe uliofanya usilipwe, haiwezekani. Kwa hiyo ni wakfu kwa ajili ya mzazi wetu, lakini pia ukichangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafikisha thawabu kwa yule unayemkusudia. Amesema mwana wa chuoni Abu Laith, anasema kad dhakara Allahu Ta'ala fi Taurati wal Injil waz-Zabur wal Furqan wa jamia kutubihi. Ametaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Taurati, lakini pia ametaja katika Injil, ametaja katika Zabur na katika Furqan na vitabu vyake vyote kataja. Na sikutaja tu, wa auha ila jamii rusulihi, na akafunua wahai kwa mitume wake wote. Amefunua wahai gani huo na ametaja nini? Anna ridhahu fi ridha alwalidaini, ya kwamba radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, radhi yake Allah iko pamoja na radhi ya wazazi wawili. Wa sukhtuhu fi sukhti alwalidaini, na hasira yake Allah au chuki yake Allah iko pamoja na chuki ya wazazi wawili. Hii inamaanisha nini? Wakikuridhia wazazi wawili, Allah naye pia atakuridhia. Wakikuchukia wazazi wawili, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukasirikia. Sasa ndio maana tukasema tuendelee kuwaridhisha wazazi wawili hata wanapokuwa wametoweka katika maisha haya ya dunia. Kule waliko wataridhia. Wakisharidhia tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anakuridhia. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa sisi kuyafanya kwa ajili ya kuwaridhisha wazazi wetu ni kuwatolea swadaka. Na mimi leo ninakuiteni katika kheri kubwa hii ya harakati ya ujenzi wa MASJIDI ZAINAB. Ujenzi ulipofikia sasa, msikiti umepauliwa, umepigwa bati. Tuko katika hatua ya kuweka madirisha na madirisha yako 8, lakini pia tunahitaji kuweka milango na milango iko 4, na baadaye tutaingia katika hatua ya kupiga ripu msikiti na kupiga gypsum board. Kwanza tutapiga blandalin, tutaweka gypsum board, tutaweka tiles, lakini pia Mwenyezi Mungu akituafikia tunakabiliwa na kujenga choo. Shimo limekushachimbwa linahitaji kujengewa, lakini pia kujenga vyumba kwa ajili ya choo. Lakini pia pale jirani yetu ameamua kutupisha pale, atupishe kabisa, kwa sababu pana nyumba pale na nyumba ambayo alikuwa ameiasisi iko katika hatua ya boma. Amedai tumpe milioni 25. Sisi hatuhitaji pesa, wewe una pesa hiyo na unahitaji kile kiwanja kipatikanwe na pafanyike mambo ya kheri pale, unaweza ukaenda mwenyewe moja kwa moja ukamlipa yule bwana pale. Tunakusudia kufanya mambo makubwa endapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Kwa hiyo zitafuteni radhi za wazazi wenu hata baada ya kuwa wametoweka katika maisha haya, kwa sababu ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko pamoja na radhi za wazazi wawili. Chukizo, hasira yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iko pamoja na hasira ya wazazi wawili. Wakikuridhia wazazi wawili ndio kakuridhia Allah, wakikuchukia wazazi wawili ndio amekuchukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasuila nabiyu sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kuulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali afdal, ni amali gani iliyokuwa bora zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akasema, as-salatu fi waqtiha, ni kuswali katika wakati wake. Yani ukifika ule wakati wa sala we sali, usingoje mpaka ukapita ule wakati. Akaulizwa kisha nini? Akasema thumma birrul walidaini, kisha kuwafanyia wema wazazi wawili.
Akaulizwa tena, kisha nini ya Rasulullah? Akasema thumma aljihad fi sabilillah, kisha kupigana jihadi katika dini ya Allah. Kwa hiyo utaona la kwanza ni kuswali swala kwa wakati wake, lakini linalofuatia kwa ubora ni birrul walidaini, ni kuwafanyia wema wazazi wawili, kisha ndio thumma aljihad fi sabilillah. Wanawazuoni wa balagha wanatuambia wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhu albalaghia. Ukiona kuna jambo limetangulizwa kutajwa, iwe ni kwenye Qur'ani au kwenye Sunna, na jengine likacheleweshwa, basi ndani yake kunapatikana malengo ya kibalagha. Na malengo ya kibalagha hapa, ihtimamu sha'anil muqaddam, ni kupewa ubora wa lile lililoanza kutajwa. Kwa hiyo tutaona lilokuwa bora zaidi ni kuswali swala kwa wakati wake, lakini linalofuatia kwa ubora birrul walidaini, ni kuwafanyia wema wazazi wawili, kisha ndio inakuja thumma aljihad fi sabilillah. Utaona kuna mtu alitaka kwenda kupigana jihadi, Mtume akamwambia, je, wazazi wako wako hai? Aliposema wako hai, akamwambia basi jihadi kwa hao wazazi inapatikana, nenda kwanza kafanye jihadi hapo. Utaona namna gani suala la kuwafanyia wema wazazi wawili lilivyokuwa na ubora katika dini hii. Naendelea kusisitiza wazazi wawili wafanyiwe ihsani, wafanyiwe wema hata baada ya kuwa wameondoka katika maisha haya ya dunia. Kuna mtu mwingine ameshazika wazazi wangu bana, sina sababu ya kuendelea kufanya ihsani. Hapana bana, unakosea kusema hivyo. Watolee sadaka, na sadaka iliyokuwa bora ni sadaka tunjaria. Ule msikiti mpaka utakapobomoka ule na ikawa hakufanyiki tena ibada pale, ndio thawabu zinakoma. Lakini maadhal atakuwa anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaweka nyuso zao katika msikiti ule, wazazi wako watakuwa wanapata. Na hata wewe baada ya kuondoka katika maisha haya, Allah hawezi kukunyima. Sio kwamba kwa kuwa ulinuia kwa ajili ya wazazi wewe hupate, hapana, utapata. Wayuqalu thalathu ayat nazalat makrunatun bi thalath, na imesemwa kwamba kuna aya tatu ambazo zilishuka hali ya kuwa zimekutanishwa na mambo matatu. Yani ni aya tatu zimeshuka hali ya kuwa zimekutanishwa na mambo matatu. La tuqbalu wahidatun minha bighairi al-ukhra, haliwezi kukubaliwa moja miongoni mwa hayo mambo matatu bila kukubaliwa jambo jingine. Yani ili mojawapo likubaliwe, basi na lile jingine lazima litendeke. Jambo la kwanza, kauluhu taala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na toeni zaka. Maana yake nini hapa? Faman salla walam yuaddi zakata la tuqbalu salatu minhu, yoyote atakayeswali na ikawa hakutaka kutoa zaka, basi mtu huyo swala yake haitokubaliwa. Kwa hiyo utaona as-sala imekutanishwa na suala la kutoa zaka. Jambo la pili, kauluhu taala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Maana yake ni nini kuambiwa kumtii Allah na kumtii mtume? Faman ataa Allaha taala walam yutii rasula, yoyote atakayemtii Allah ikawa hakutaka kumtii mtume, yeye akasema ni Allah tu, la tuqbalu ta'atuhu, haitokubaliwa taa yake. Wathalithu, na jambo la tatu, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema anishkur li wali walidaika, nishukuru mimi na wazazi wako. Tumetoka kuisoma aya hii hapo mwanzo. Sasa maana yake nini Allah kukuambia umshukuru yeye na wazazi wako? Maana yake fa in shakara Allah ta'ala, ikiwa mtu atamshukuru Allah mtukufu, walam yashkur liwalidaihi, na ikawa hakutaka kuwashukuru wazazi wake wawili, la yakbalu Allahu ta'ala shukrahu, Mwenyezi Mungu hawezi kuikubali shukurani yake. Yaani wewe useme mimi namshukuru Allah tu, sina habari ya kuwashukuru wazazi wawili, basi jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuipokea shukurani yako. Ili Allah aipokee shukurani yako, iambatanishe na kuwashukuru wazazi wawili. Unawashukuru vipi wazazi wawili?
Kama wametangulia mbele ya haki, wafanyie sadaka. Kama wako hai watendee ihsan, lakini si vibaya kuendelea kuwatolea sadaka hata pia wanapokuwa hai, si vibaya. Kwa hiyo nakuiteni ahlul khair, watu wa kheri, muweze kuchangia msikiti huo. Msikiti uko jijini Mwanza, eneo la Nyashishi, na hatua iliyofikia msikiti huo umekusha pauliwa, umekusha pigwa bati. Kilichobakia sasa hivi tunahitaji madirisha. Madirisha yako 8, milango iko 4, lakini pia tunahitaji kupiga blundering na kupiga ripu ndani na nje. Lakini pia choo kimekusha chimbwa, tunahitaji kujengea kwa mawe na tujenge pia vyumba vya choo. Na kukaribisha katika kheri kubwa hii. Jitolee mwenyewe, watolee wazazi wako, watolee mashehe wako, ndugu zako. Allah subhanahu wa ta'ala atapokea. Lakini vile vile tunaposema kwamba ukimshukuru Allah ikawa hukuwashukuru wazazi wawili, Allah hakubali shukurani yako. Dalili ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema, man arda walidaihi faqad arda khaliqahu, yeyote atakayewaridhisha wazazi wake wawili, kwa hakika mtu huyo atakuwa amemridhisha muumba wake. Waman askhata walidaihi, na yule atakayewakasirisha wazazi wake wawili, faqad askhata Allah, faqad askhata khaliqahu, atakuwa amemkasirisha muumba wake. Wa fi tanbihi lghafilin, na imekuja katika kitabu kinachoitwa Tanbihi lghafilin, anna Suleiman alayhi salam, ya kwamba Nabiyullahi Suleiman safara baina samai wal ardi, aliwahi kufanya safari baina ya mbingu na ardhi, akawa anazunguka zunguka, hata balagha bahran amiqa, mpaka ikafikia hadi akafika kwenye bahari yenye kina kirefu kabisa. Faraa fil bahri maujan hailan, akaona ndani ya bahari mawimbi yanapiga kweli kweli. Faamara riha an taskuna, pale pale akauamrisha upepo utulie ili mawimbi yapate kutulia. Fasakanati rihu, ule upepo ukatulia. Faamara afrita bi an yaghusa fil bahri, akamwamrisha afriti wa kijini aogelee na kupiga mbizi, azamie katika bahari. Faghasa al-afrit, yule afriti akazamia akapiga mbizi mpaka katika lindi la bahari. Falamma balagha qa'rahu, alipofika kwenye lile lindi la bahari, raa qubbata min durrati baydaa, akaona kuba linalotokana na madini ya durri, kuba lenyewe jeupe. La thaqaba laha, lakini kuba lenyewe halina mlango wa kuingilia wala wa kutokea. Fa akhrajaha, akalitoa lile kuba. Wa wadaaha baina yaday Suleiman, na akaliweka mbele ya Nabiyullahi Suleiman. Fataajaba min dhalika, Suleimani akashangazwa sana na kuba lile, namna lilivyokuwa zuri, halina mlango. Fadaa Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili lile kuba liweze kufunguka. Famfataha babul qubba, ukafunguka ule mlango wa kuba. Ulipofunguka ule mlango wa kuba, faidha fiha shabun sajidun, tahamaki ghafla Nabiyullahi Suleiman anamuona ndani ya lile kuba kijana amesujudu. Faqala Suleiman, Suleimani akasema akimuuliza yule kijana, man anti amina almalaika am min aljinni am min alinsi, ni nani wewe? Je, wewe ni katika malaika au ni katika majini au ni katika binadamu? Yule kijana akajibu, bal ana min alinsi ya nabiyallahi Suleiman, bali mimi ni katika binadamu, ewe mtume wa Allah Suleiman. Nabiyullahi Suleiman akamuuliza yule kijana, bi ayi sabab nilta hadhihi alkarama, ni kwa sababu gani umepata karama hii? Kilichopelekea mpaka umeweza kufika katika hatua hii ya kupata karama hii ni kitu gani?
Yule kijana akamjibu, ya Nabii Allah Suleiman, bibirri lwalidaini, ewe mtume wa Allah Suleiman, nimepata karama hii kwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Hebu niambie, ulikuwa ukiwafanyia vipi wema wazazi wawili? Nabii Suleiman akamuuliza yule kijana. Yule kijana akasema, lamma kanat walidati ajuza, mama yangu alipofikwa na uzee akawa bibi kizee kikongwe kabisa. Kuntu ahmiluha ala dhahri, kazi yangu mimi nilikuwa nambeba mgongoni kwangu, nampa mahitaji yake yote anayoyataka. Wakana duauha li, na dua yake yule mama yangu kuniombea mimi, alikuwa akisema Allahumma rzuquhu alqanaa, e Mwenyezi Mungu nakuomba mruzuku mtoto wangu huyu kutosheka, na hakuna kitu kilicho bora kama kutosheka. Waj'al makanahu ba'da wafati, na ninakuomba e Mwenyezi Mungu ujaalie mahala pake kijana wangu huyu baada ya kufa kwangu mimi, fi maudhu'i la fil ardi wala fi samai, aende akaishi sehemu sio mbinguni wala sio ardhini. Walamma tuwufiyat, na pindi mama yangu alipofishwa, kuntu aduru ala sahili lbahari, nikawa ninazunguka kwenye fukwe ya bahari. Faraaitu qubbata min durra, tahamaki ghafla nikaliona kubba linalotokana na madini ya durri. Faqarrabtu ilaiha, nikalisogelea lile kubba. Nilipolisogelea, fanfatahatil qubbatu li, lile kubba likafunguka kwa ajili yangu mimi. Fadakhaltu fiha, nikaingia ndani ya lile kubba. Fantabaqatil qubba biidhnillah, lile kubba likajifunga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakuntu la adri afil hawai ana am fil ardi, basi nikiwa ndani ya lile kuba mimi nikawa sijui, je, niko angani au niko ardhini. Warazaqani Allahu fiha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa yuwaniruzuku ndani ya lile kuba, nikawa nakula na kunywa nalala. Faqala Nabiyullahi Suleiman, Nabiyullahi Suleiman akamuuliza yule kijana, wa kaifa yarzuquka Allahu fiha, vipi Allah alikuwa akikuruzuku humo ndani ya kuba? Yule kijana akasema, idha ja'atu khalaqa Allahu fiha shajaratan, ninapopata na njaa Mwenyezi Mungu anaumba ndani yake mti maalum. Wa alaiha thamara, na kwenye mti huo kuna matunda. Farazaqani minha, basi Allah ananiruzuku kutokana na hayo matunda, nakula na shiba. Wa idha atashtu, na ninapopata njaa, yanba'u minha ma'u, kuna bubujika kutoka kwenye lile kuba maji. Ashaddu bayadha min al-labani, maji meupe kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, na ni matamu kuliko asali. Wa abradu min athalji, na ni ya baridi mno kuliko theluji. Basi ninakunywa yale maji. Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi akamuuliza tena yule kijana, kaifa ta'lamu al-laila wan-nahara fiha, unaujuaje sasa usiku na mchana ndani ya lile kuba? Yule kijana akasema, idha mfajara subhu, pindi asubuhi inapopambazuka, ibyadhatil qubbatu, lile kubba linakuwa jeupe. Faarifu annahu nahar, basi najua kuwa huo ni mchana. Wa idha gharabati shamsu, na jua linapozama, takunu alqubbatu fi dhalami, lile kubba linakuwa kwenye kiza. Faarifu annahu jaa allailu, basi moja kwa moja ninajua ya kwamba usiku umekuja. Nabiullahi Suleiman akaridhika na majibu yale. Fadaa Allah taala, akamuomba tena Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Fantabaqatil qubba, lile kubba likajifunga. Wa huwa fiha kama kanat, naye yule kijana akawa mle ndani kama alivyokuwa mara ya kwanza. Ndugu zangu, nimekitoa kisa hiki kuonyesha umuhimu wa kuwatendea wazazi wako wawili, na hasa wewe ambaye umefiwa na wazazi wote wawili au umefiwa na mmoja katika hao wazazi wako. Wema kwa wazazi wako bado unaendelea. Nini unachotakiwa kufanya? Kufanya ni sadaka iliyokuwa bora zaidi, na sadaka iliyokuwa bora zaidi kumtendea mzazi wako ni ile sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea.
Na tunaposema swadaka ni yenye kuendelea, ni ile swadaka ambayo haimaliziki pale pale. Sasa unapochangia msikiti na watu wakaswali katika huo msikiti, kadiri watakavyokuwa wanaweka mapaji yao ya uso kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utapata na wazazi wako wataendelea kupata. Lini msikiti utabomoka? Na itokee basi ibada zimestopu pale, itokee. Lakini zimestopu baada ya muda gani? Ni thawabu ngapi utakazopata wewe? Ni thawabu ngapi watakazopata wazazi wako? Na kuiteni katika kheri ya ujenzi wa msikiti huu, MASJIDI ZAINAB. Msikiti unajengwa hapa jijini Mwanza, eneo ni Nyashishi. Ukitoka Buhongwa, Buhongwa ni eneo maarufu sana. Ukishuka kama unaelekea Shinyanga, ukishuka unavuka daraja, mkono wako wa kulia kuna barabara inayokwenda Kasko. Kata kwenye hiyo barabara ya vumbi inayoenda Kasko, mbele kidogo kuna kona inayoitwa kona ya Masai. Utakata mkono wako wa kulia kona ya Masai. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio msikiti wenyewe. Uko katika hatua umepigwa bati, lakini hatua inayofuata sasa tuweke milango na madirisha. Madirisha yako 8, milango iko 4 kwa ajili ya kuzuia walevi wasiingie humo kujisaidia, lakini pia wasifanye watu mambo yao ya uchafu humo, lakini pia mbwa wanaweza wakaingia humo. Unayo sadaka yako, tumefikia hatua ya kutia madirisha, lakini pia kuweka milango. Na kuiteni katika kheri kubwa hii, na wala hapa hakuna ria. Tunayafanya haya mimbabi tashjii, katika mlango wa kuwashajaisha na kuwahamasisha watu ili nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kumalizika. Niliasisi msikiti huo hali ya kuwa ni sadaka yangu mimi kwa wazazi wangu, mama yangu Bi Zainab binti Andrea, lakini pia baba yangu mzazi Mzee Ramadhani Ndaki. Lakini msikiti umeitwa MASJIDI ZAINAB kwa sababu tunawapa kipaumbele kina mama kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. Lakini baada ya hapo tunaasisi markaz ambayo itakuwa inaitwa Markaz Ramadhani Ndaki. Na taasisi hii au msikiti huu uko chini ya taasisi ya Abu Jadau Islamic Foundation. Ni taasisi ya kidini hii. Tukutane katika sehemu yetu ya pili tukihamasishana katika mambo haya ya kheri, na hasa kuwatendea ihsani wazazi wawili kwa kuwafanyia sadaka kama hizi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie taufiki kwa haya tunayoendea, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.